بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الأصل الثالث، msingi wa tatu katika misingi ya hii da'wa mubaraka, ad-da'watu ila Allah ta'ala ala basiratin, kulingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa elimu. فإذا من الله على المسلم بالعلم والعمل فعليه أن يبادر إلى إيصال هذا الخير إلى الناس. Allah subhanahu wa ta'ala akimneemesha Muislamu kawa na ilmu akaitendea kazi ilmu yake, basi akimbilie katika kuifikisha ile ilmu na amal pia kwa watu wengine, wafunze watu na wafunze watu kuifanyia kazi ile ilmu, an tariqi da'watihim wa nushihim wa irshadihim, kwa njia ya kuwalingania, kuwapa nasaha, kuwaongoza. Fa inna hadha amal al-anbiya salawatullahi wa salamu alayhim ajma'in, hii ndiyo kazi waliifanya mitume wa Allah alayhim salatu wassalam. يقول جل وعلا عن النبي صلى الله عليه وسلم: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني. والله سبحانه وتعالى رفع منزلة الداعي إليه، amemnyanyua daraja huyu mwenye kulingania katika njia yake. Qala ta'ala: waman ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan, hakuna mbora kuliko huyu anayezungumza maneno ya kulingania watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nani mbora zaidi? Nani mwenye kauli bora zaidi kuliko mlinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na thawabu yake Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am, yani al-ibil an-nafisa. Mtu mmoja pekee akiongoka, wewe ndio ukawa ni sababu, basi ajiri yake ni kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbora kuliko ngamia wekundu ambao ni ghali, min anfasi amwali al-arab fi dhaka az-zaman. ومما ينبغي أن يعلم هنا أنه لا يشترط في من يكون داعيا إلى الله أن يلم بجميع الأحكام الشرعية. Sio sharti ili mtu awe mlinganizi kuwa awe ajua kila kitu katika sheria, la, lakini alwajib alayhi an yakuna aliman bima yad'u ilayhi, awe ni mjuzi wa kile anachokilingania, ajua alingania nini. فالقضية التي يبلغها إلى الناس يجب عليه أن يكون عالما بها العلم الشرعي. Kile anachokilingania lazima awe akijua tena kwa ilmu ya kisheria. ولذلك يقول النبي صلى الله عليه وسلم: بلغوا عني ولو آية. فإذا عرف المسلم آية من كتاب الله، آية moja katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala, وفهم معناها عن طريق العلماء والمفسرين، akaijua maana yake kwa njia ya wanaovyuoni na wafasiri wa Qur'an, au arafa hadithan min ahadithi rasulina sallallahu alaihi wasallam, au akajua hadithi moja katika hadithi za mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, au alima hukman min alahkam alshar'iyya an tariq alulama au an tariq muallafat ahli alilm, balaghahu lighairihi min annas, kwa kupitia wanaovyuoni au vitabu walivyoviandika wanaovyuoni, akajua hukumu ya jambo afikishe kwa watu. Walau lam yakun aliman bighairi dhalika alhukm au alhadith au alaya, hata kama aya nyingine hazijui, ajua ile tu, lakini aijua inavyotakana kujulikana. Sheikh Abdurrahman Ibn Qasim rahimahullah sema, wala budda fi ad-da'wati ila Allah ta'ala min shartain, ni lazima katika ulinganizi, unapolingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, masharti mawili: an takuna khalisa liwajhi llah. Ile da'wa unapoifanya iwe ni kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an takuna wafqa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na iwe imeafikiana na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa an yakuna ad-da'i 'arifan bima yad'u ilayhi, na mlinganizi awe afahamu kile anachokilingania. Fa in akhalla bil awwali kana mushrikan, ikiwa katika sharti la kwanza ambalo ni la ikhlas atakuwa ni mwenye kulikosa, basi ataingia kwenye shirk, kwa sababu atakuwa yofanya si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in akhalla bithani kana mubtadi'an, na ikiwa sharti la pili lazima ile da'wa iwe mfumo wake utaambatana na ule wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, moja kwa moja atakuwa ni mzushi, atakuwa ni mzushi. Intaha kalamuhu rahimahullahu ta'ala. Nas'alu Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala hadha almanhaj alqawim. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.